Na hasa ni 6:8, la tattakhidhu abaakum, msiwafanye baba zenu, wa ikhwanakum, na ndugu zenu, auliyaa, vipenzi, inistahabu, ikiwa watapendelea alkufra, ukafiri, ala alimani, dhidi ya imani. Yani kama maneno yangewekwa katika mpango mwingine usiokuwa huu ambao Qur'ani huwezi kuipangua, lazima ibaki vile vile, lakini imekuja inistahabbu alkufra ala alimani fala tattakhidhuhum awliya, ikiwa watapenda zaidi ukafiri kuliko imani, basi msiwafanye vipenzi, msiwafanye vipenzi ikiwa watapenda zaidi ukafiri kuliko nini? Kuliko imani. Kwa hivyo kigezo chako sio baba yako na ndugu yako, ana imani gani ndio kigezo kinachotakiwa. Ikiwa akapenda ukafiri kuliko imani ya Kiislamu, tena wanini huyo kumtia katika moyo wewe ukamfanya mapenzi? Si mpenzi wako huyo, mchukulie kwamba ni baba yako, mwekee heshima, ndugu yako heshima ya undugu, lakini usimpende sana kwa sababu yeye kaona ukafiri ni bora kuliko nini? Kuliko Uislamu. Hii katika zama zetu hizi ukizungumza na kuhaingii sana kwenye vichwa vya watu, labda katika baadhi ya jamii tu, lakini watu wengi sisi baba zetu ni Waislamu, mama zetu ni Waislamu, kwa hivyo hatulioni hili. Lakini wakati ule Uislamu ndio kwanza unajengwa, kuna watu walislimu wao baba zao na ndugu zao wakabaki kwenye ukafiri. Kwa hivyo kwa ndani ya familia moja unapata Waislamu, unapata na nani? Na wasiokuwa Waislamu. Na kuna wazee walioingia kwenye Uislamu watoto wao wakakataa, na kuna ndugu walioingia kwenye Uislamu ndugu zao wengine wakakataa. Na hasa watu wa Maka walipata tatizo hili, kwa sababu wale Waislamu waliokubali Uislamu wakahama wakahamia Madina kutoka Maka, jamaa zao wamebaki Maka, ambao wengine ni wazee wao, wengine ni ndugu zao. Kuna wengine walipata matatizo mpaka katika ndoa zao, ikawa mume kakubali Uislamu, mke hajaukubali, au mke akakubali mume hajaukubali. Na yote yamejitokeza kwenye aya mbalimbali za Qur'ani na katika historia ya Uislamu. Sasa ikifika hapo, yale mapenzi yenu yawe na kiasi. Umpende katika mambo ya kiutu tu, lakini usifike mahala ukamwamini zaidi ukampenda zaidi, kwa sababu yeye kaupenda zaidi ukafiri kuliko nini? Kuliko Uislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, hili ni agizo, enyi mlioamini, la tattakhidhu abaakum, msiwafanye baba zenu, wa ikhwanakum, na ndugu zenu, auliyaa, ni vipenzi, inistahabbu al-kufra, ikiwa watapendelea ukafiri. Stahabu, eh? Kuna sehemu inaitwa stahabu, nafikiri iko Pemba hii. Iko sehemu inaitwa stahabu. Lakini ndio hiyo stahabu, eh? Yani wamependelea zaidi au pendelea zaidi. Inistahabu ndio ile katika Uislamu kuna kitu tunasema hili jambo mustahabu, yani linapendelewa. Basi wakipendelea ukafiri ala imani, dhidi ya imani, msiwafanye upenzi. Waman yatawallahum minkum, na yoyote atakayewapenda miongoni mwenu akawatia kwenye mapenzi ya kidini hasa ya imani watu ambao ni makafiri japokuwa ni jamaa zake, basi faulaika humu adh-dhalimuna, hao ndio watu madhalimu wanaofanya vitu kama hivyo, dhulma ya kiimani, hawaitendei haki imani kwa kwenda kuwapenda watu ambao wanauchukia Uislamu na wanaichukia imani. Itakuwa watu namna hiyo wamefanya dhulma, wamefanya makosa, si mahala pake. Nairudia aya hii kwa sababu ina agizo zito sana. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu abaakum, msiwafanye baba zenu, wa ikhwanakum, na ndugu zenu, auliyaa, vipenzi, in istahabbu al-kufra, ikiwa watapendelea ukafiri, ala imani, dhidi ya imani. Waman yatawallahu minkum, na atakayewafanya vipenzi miongoni mwenu, faulaika humudh dhalimuna, hao ndio watu madhalimu, hawakutendea haki Uislamu wala hawakutendea haki imani. Aya ya mbele inazidi kufafanua. Zi aya mbili zinashikana kwelikweli. Hii ya nyuma imeleta mambo kwa jumla tu, lakini tazama hii ya mbele inaleta ufafanuzi hatua kwa hatua. Qul, sema, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme, atamke. This is a declaration, this is a declaration, hili ni tangazo. This is a declaration, hili ni tangazo kwamba sema wazi wazi, tamka hasa watu wajue kwamba huu ndio msimamo wa Uislamu. Qul, sema, In kana abaukum, ikiwa baba zenu, abaukum wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu. Ashir ni ukoo, jamaa, wale ambao mnahesabiana nasaba pamoja, wanatajwa hao. Nairudia, qul, sema, in kana abaukum, ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu. Ikiwa wanaambiwa wanaume itakuwa hawa ni wake zao, na ikiwa yanahusu wanawake watakuwa waume zao, kwa sababu kwa mujibu wa Qur'ani azwaji wanakuwa ni mwenzako katika ndoa. Ukiwa wewe ni mwanamume manake yule ni mkeo, ukiwa wewe ni mwanamke manake yule ni mumeo, mwenzako katika ndoa. Zina wenzenu katika ndoa, ikiwa hao wenzenu katika ndoa, azwajukum wa ashiratukum, na familia zenu, jamaa zenu, wengine wanasema koo zenu, kwa maana ya ukoo. Lakini sasa Kiswahili kina utata, ukoo wingi wake ni koo, na hii nayo inaitwa nini? Koo. Sasa wakati mwingine ukisema koo kwa maana wingi wa ukoo inaleta utata na hii koo iliyoko kwenye nini? Kwenye shingo. Kwa hivyo tumesema jamaa zenu, lakini unaweza kutafsiri koo zenu, sio koo hizi, yani ule ukoo wako na jamaa zenu, wa ashiratukum. Halafu akaendelea wa amwalu niktaraftumuha, inasomwa hivyo wa amwaluni, ile tanwini inageuzwa kinuni kidogo pale, kwa sababu mbele kuna sakna, iltiqau sakinaini. Wa amwaluni iktaraftumuha ndio inavyosomwa, sio amwalun iktaraftumuha, wa amwalun iktaraftumuha ndio inavyosomwa hapa. Wa amwalun iktaraftumuha, na mali mlizozichuma, na mali mlizozichuma. Iktarafa maanake kuchuma, kuhangaikia kwa neno jingine, na mali mlizozihangaikia au mali mlizozihemea. Wako wanaosema kuhemea maanake kuhangaika. Na mali mlizozihemea au mali mlizozihangaikia, mali mlizozichuma, anaongeza katika orodha. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara mnayochelea kudoda kwake. Kiswahili cha zamani bado, mnazochelea kudoda kwake, yani mnazoogopa kufilisika. Kasadi manake ni nini? Ni kwamba biashara hainunuliwi, haitoki, imebaki hapo, ndio inaitwa kudoda. Anakwambia mtu njoo nunua mapapai, mimi nauza kwa bei ya kutupa, sija kanidodea. Maana katika bidhaa ambayo haiwezi kuwekeka akiba kwa muda mrefu ni nini? Moja wapo ni papai, ndizi. Hata ukizitia kwenye friji, papai ukatia kwenye friji na ndizi, bado baada ya muda fulani atakuletea tabu tu. Kwa hivyo ndio maana anayeuza yale akishaona hayatoki anafanyaje? Anayauza kwa bei ya kutupa, kwa sababu asije akafanyaje, akadoda. Kudoda maana yatabaki hayanunuliwi. Watijaratu, na biashara, takshauna kasadaha, mnachelea kudoda kwake, yani mnaogopa zisije zikabaki bila kununuliwa, zikaoza, zikaharibika. Waswahili wa zamani wanasema kuna mwari kadoda. Ukisikia mwari kadoda, unajua maana yake nini? Na mtoto wa kike huyo anakwenda kishavuka miaka 30 hajaolewa. Siku hizi miaka 30 kwa hajaolewa wala si maneno. Zamani miaka 30 mwari hajaolewa maneno kweli. Siku hizi labda akifika 40 hajaolewa ndo anaanza maneno. Mwari kadoda, wengine wanasema mwari kavunda. Kuvunda vile vile. Watijaratun takhshawna kasada, na biashara mnazohofia kuvunda kwake, zisije zikavunda zikadoda, nataka zitoke zifanyike biashara. Katika uchumi mali ikidoda kunakuwa na mambo mengi yanaharibika. Moja ni kwamba mtaji unakuwa hauzunguki, kwa sababu unategemea uuze alafu pesa zile ukanunue kitu chengine. Sasa zimeganda pale zile pesa hazizunguki. Hilo la kwanza. La pili, mali iliyododa inashuka thamani, itabidi upunguze nini? Upunguze bei. Lakini tatu, itakutia hasara kwa sababu kuna duka, kuna leseni, kuna kodi, kuna nini, hasa kwa sasa. Kwa hivyo wewe kitu kimebaki pale unakilipia, unalipia leseni, lakini mambo haiendi.
Hasa kwenye biashara kubwa kubwa, vikidoda vitu inakuwa matatizo. Mwisho unapokuja kuuza unauza kwa bei ya kutupa au ile ile bei ukiuza upate faida tena, unarudisha pesa zako, na wakati mwingine hata pesa hazirudi. Kwa hivyo ni tatizo kubwa sana la kiuchumi. Watijara, tuna biashara, takhshauna kasada, mnachelea kudoda kwake, yani mnaogopa isije ikavunda. Wa masakinu tardhaunaha, na makazi mnayoyaridhia, na makazi mnayo yaridhia, yani mtu nyumba yake nzuri, anapokaa pazuri. Wa masakinu tardhaunaha, ikiwa vitu vyote hivyo ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, vinapendeza zaidi kwenu kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa jihadi fi sabili, na kupambana katika njia yake, fatarabbasu, basi ngojeeni mtakiona cha moto. Aya hii inafafanua ile ile aya ya nyuma kule, tena hii kwa lugha kali zaidi. Nairudia hapo mwanzo, qul, sema, in kana abaukum, ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wenzenu katika ndoa, wa ashiratukum, na jamaa zenu au koo zenu, wa amwalu iktaraftumuha, na mali mlizozichuma, wa tijaratu, na biashara, takhshawna kasadaha, mnayochelea kudoda kwake, mnaogopea itaharibika, itakuwa hainunuliwi, wa masakinu taradhaunaha, na makazi mnayoaridhia. Ikiwa vyote vitu vilivyotajwa hapo, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, vinapendeza zaidi kwenu kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa jihadi fi sabili, na kupambana katika njia yake, basi fatarabbasu. Jibu lake ili jawabu in ashartia, fatarabbasu, basi ngojeeni mtakiona. Kwa hivyo maana yake ni kwamba mpende zaidi, mumpende zaidi Mwenyezi Mungu na mumpende zaidi mtume wake na mpende zaidi kupambana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Basi ngojeeni hatta yati Allahu biamri, mpaka alete Mwenyezi Mungu amri yake nyingine. Anaweza akaleta amri yake nyingine kama kweli mnaisubiri kwamba sisi hatutaki jihadi, tunaona baba zetu ni bora kwa sababu baba zao wengine ni makafiri, tukipigana jihadi tutawaua. Watoto wetu ni bora kwa sababu watoto wao wengine ni makafiri, tukipigana tutafanyaje? Tutawaua. Na kama hatukuwaua moja kwa moja, maana yake ni kwamba tukishawapiga wazee wao wengine kule watakuwa hawana wa kuwahudumia, watakufa njaa. Wa azwajukum, na wake zenu wenzenu katika ndoa, wengine wamebaki kule, mnaonea tabu. Wa masakinu tardhaunaha, na wa azwajukum wa ashiratukum, na jamaa zenu wengine mnawaonea tabu mkipigana vita. Kama nilivyokuambieni, hawa waliohama Maka kuhamia Madina, jamaa zao walikuwa kule Maka, na vile vita kama vita vya Badri hasa ni vita wamepigana wenyewe kwa wenyewe watupu wale. Ndio maana katika ule mubaraza kwenye vita vya Badri, ule mubaraza, ile kujitokeza ana kwa ana, maana zamani ilikuwa taratibu kubwa ni kwamba kabla hamjaanza vita wanatoka wababe huku na wababe huku, wanapigana mmoja kwa mmoja, one against one, mmoja kwa mmoja, kabla hamjachanganyika ile ya pata sote mpata mpatae, inaanza ile ya mmoja kwa mmoja. Wakati mwingine anatoka mmoja huku na kule mmoja, wakati mwingine anatoka watatu huku na kule wangapi? Watatu, na kila mmoja anapambana na mwenzake mpaka wamalizane wale. Ndio vita sasa vya kuingiliana huku na huku vinaanza, wanamalizana kwanza wale ndio waliotoka mbele, na aghalabu wanatoka watu wa ukoo mmoja, wale jamaa moja. Sasa katika vita vya Badri kule walitoka watatu ukoo mmoja, Utba bin Rabia, Shaiba bin Rabia na Walid bin Utba. Yani Utba bin Rabia na mwanawe Walid bin Utba bin Rabia na ndugu yake Shaiba bin Rabia. Kwa hivyo mtu baba, mwanawe na ndugu yake, baba ndugu yake na mwanawe, wakaja pale watatu. Huku wakataka kutoka watu wa Madina, watu wa Maka wakamwambia a, watasema tunaleta wageni, wacha twende na si watu wa Maka wenzetu, tupigane wenyewe kwa wenyewe kwanza. Huko akatoka Hamza, akatoka Ali, Hamza bin Abdul Muttalib na Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, na yule mwingine Abu Ubaida bin Abdul Muttalib. Wakawa wale wale wote uko mmoja, ami mkubwa, ami mdogo na mtoto wao, kwenda ana kwa ana ngoma. Ndio ile inaitwa mubaraza, ile inaitwa mubaraza. Na wakati mwingine vita vinaishia pale pale tu, mkikubaliana kwamba wakipigwa wababe wetu ndo tumepigwa sisi, basi Mnamaliza pale pale, kwa sababu bana tumekubali kushindwa kwa sababu wababe wetu wamepigwa, tunakwenda zetu. Lakini sasa tena yanakuja mambo mengine. Basi walikuwa ndugu wale na jamaa. Kwa hivyo akasema ikiwa ahabba ilaikum, wanapendeza zaidi kwenu nyinyi, minallahi wa rasuli, kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa jihadi fi sabili, na kupambana katika njia yake, fatarabbasu, basi ngojeni, hata yati Allahu biamri, mpaka Mungu alete amri yake nyingine, na hiyo amri nyingine itakayokuja mtaiona itafanya kazi namna gani. Hamtaki kupigana kwa ajili ya dini, mnaogopa kwamba wale ndugu zenu, mbona wao hawakuogopa kuwa nyinyi ndugu zao, wakafukuzeni, wakataka kumuua mtume, wakakuwekeni vikwazo, wakakunyimeni misaada, shida zote wamekupeni, wao hawajajali, mnawajali vipi wao? Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ha antum tuhibbunahum wala yuhibbunakum, inakuwaje nyinyi mnawapenda wao na wao hawakupendeni nyinyi? Watuminuna bilkitabi kullihi, na nyinyi mnakiamini kitabu chote hichi. Asiyekupenda nawe achana naye, mpende akupendaye, asiyokupenda achana naye. Kwa nini kumtia moyoni? Hata ati Allahu bi amri, mpaka Mwenyezi Mungu aje na nini? Na amri yake, alete amri yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqina, na Mwenyezi Mungu haongozi watu waovu. Mtakuwa nyinyi mmefanya mambo maovu haya, kuwapenda watu ambao ni maadui zenu, na muongozo wa Mwenyezi Mungu utakuacheni, hamtaufuata, na Mwenyezi Mungu hatakuongozeni. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu haongozi watu waovu, msifanye. Kwa hivyo umeona aya hii ya pili kwa urefu wake imefafanua zaidi ile aya ya kwanza, zinashikana hizi aya. Halafu Mwenyezi Mungu anawakumbusha Waislamu kwamba nyinyi msidhani kuwa mnashinda kwa sababu ya wingi wenu na mbinu zenu peke yake. Mnaweza kuwa mko wengi mkapigwa, mnaweza kuwa mna ujanja lakini akaja mwingine akawazidi. Mkumbuke kwamba mafanikio yenu katika jihadi yanatokana na Mwenyezi Mungu kukuungeni mkono kuliko haya mengine yote. Tizama mbele, anawaambia laqad nasarakumullahu bibadrin, laqad nasarakumullahu fi mawatina kathiratin. Kuna aya nyingine kule kasema laqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, Mwenyezi Mungu akakupeni ushindi katika vita Badri wakati nyewe mkiwa dhalili, watu kidogo kabisa, mkawashinda watu 360 kwa watu 1100. Na wale 360 60 wakatetereka kiimani wakakimbia, wakabaki 300 tu. Kule makafiri wakajitapa, wakasema watu wenyewe wale tutapeleka kikundi kipigana vita na sisi wengine tutakaa kwenye jukwaa tunatizama. Imekuwa kama mechi, kwa sababu wao wanajiona wengi, watu 1100, 300 natoka mara ngapi? Mara tatu na nusu na ushei karibu mara nne, kwa sababu kule kwenye 300 ukitoa mara tatu na kwenda 900, alafu kuna baki 100 na ile 100 200. Kwa hivyo 150 nayo ni nusu, mara tatu na nusu ushei. Wakasema sisi tunaweza kukaa kitako tu huku tunachungulia, tunaangalia, tunapiga na matungi ya sasa, tunatazama tu watu wanapopigwa wale. Ndio inanikumbusha mechi moja itokea hapo uwanja wa Amani zamani, sitaki kuitaja mechi gani, wengine wataumia. Imekuja timu kasoro ina wachezaji 7 tu, hauko wanacheza wachezaji 11. Kusema wale 7 wacha waingie uwanjani, 7 na 11 mpaka half time bila bila. Wale wachezaji 7 wanacheza nyuma tu, wanaokoa tu mpaka half time, mpaka half time bila bila. Kipindi cha pili wenzao washakuja, wakaunga pale 4 11, wakawatandika magoli 3. Wale jamaa kule wakatandikwa, waliokuwa 11 tangu mwanzo wakatandikwa goli 3. Inatia uchungu, inatia uchungu kweli kweli. Kwa hivyo msifikiri wingi peke yake unatosha katika mafanikio. Imani na Mwenyezi Mungu kuunga mkono. Sasa Mwenyezi Mungu asema laqad nasarakumullahu, kwa hakika amekuteteeni Mwenyezi Mungu fi mawatina kathira, katika maeneo mengi sana, si kidogo. Mwenyezi Mungu amekupeni ushindi katika maeneo mengi. Laqad nasarakumullahu fi mawatina kathira, mawatina ismu la yansarifu, fi mawatina kathiratin, amekuteteeni Mwenyezi Mungu katika maeneo mengi, hataki kuyataja yepi, mengi sana tena, mkae wenyewe mfikiri. Wa yauma Hunainin, na siku ya Hunaini. Kuna eneo linaitwa Hunaini, na vita vimepiganwa Hunaini.
Vita vya Hunaini ninalo fundisho kwa Waislamu. Wa yauma Hunaini, na siku ya Hunain ambayo ni eneo hilo la Hunaini, vilipiganwa vita hivyo, Waislamu walikuwa wengi kweli kweli. Wa yauma Hunaini, na siku ya vita vya Hunaini, idh ajabatkum kathratukum, ulipokupeni kujiona ule wingi wenu, ulipokupeni kiburi, maringo, ulipokupeni majigambo, maringo, nyodo. Maneno mengine si mazuri, yanakuwa kiuni kama nyodo hivi, neno kama la kiuni eh? Idha ajabatkum, ulipokushangazeni kathratukum, wingi wenu, mkajiona sisi tuko wengi, mtatupata wapi? Sisi tuko wengi, mtatuweza wapi? Sisi tuko wengi. Ilifika wakati Waislamu ule wingi wao ukawadanganya, ukajiona sisi tuko wengi. Ndio yale nilikwambia ni wachezaji 11 kwa wachezaji 7. Ukisema hawa half time goal 9 hawa, mpaka half time bila bila. Kipindi cha pili wakabua wao 3. Matatizo. Au nalikuta jitu limepanda juu kama nguzo hiyo, bonge la mtu, alafu linapigana na kijitu kifupi, alafu linakung'utwa, lapigwa kweli kweli, bebe, linakatwa mitama, linaanguka. Sema hii nguvu zote hizi anapigwa na kijitu hichi kidogo. Ndio wa yauma Hunaini, na siku ya vita vya wapi? Vya Hunaini. Idha ajabatkum kathratukum, ulipokushangazeni wingi wenu, lakini falam tughni ankum shay'a, haukukusaidieni nyinyi jambo lolote huo wingi wenu. Falam tughni ankum, haukukusaidieni nyinyi chochote ule wingi wenu. Walipigwa Waislamu, na katika vita vya Hunaini karibu Mtume sallam naye alikuwa auliwe. Sasa vita viwili hivi vimehatarisha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita vya Uhud na vita vya Hunaini. Na vita vya Hunaini walifika mahala Waislamu wakasambaratika, hawajijui wanakwenda wapi. Ile commanding post ikawapotea. Vita kuna kitu kinaitwa commanding post, mahala panapotoka amri ndio commanding post, kwamba nyinyi nendeni huku, nyinyi rudini, nyinyi kaeni hapa, songa mbele. Ile inaitwa commanding post. Iko kwenye mambo ya siasa, katika kampeni, iko kwenye mambo ya vita. Lazima pawe na center inayotoa miongozo, makao makuu yanayotoa miongozo, yanayopokea taarifa, commanding post, eh? CP. Tumefahamiana, inaitwa CCP, commanding post. Sasa commanding post ilipotea, watu wakawajua wanachukua amri kutoka kwa nani, kwa sababu walipigwa wakazungukwa, mtume akazungukwa, hawajui mtume yuko wapi. Wengine wanasema kishauliwa, wengine wanasema akakimbia, wengine, kila mmoja na lake. Kwa hivyo sasa tafrani tu. Na hii Mwenyezi Mungu anatufundisha commanding post muhimu kwa viumbe wote wanaoishi pamoja au katika jambo lolote lenye kuendeshwa kwa pamoja. Lazima pawe pana sehemu inayotoa amri, inayosema fanya sasa, usifanye, pumzika, rudi nyuma, songa mbele. Na hii ipo kwenye viumbe wanaoishi kwa pamoja kama dagaa. Ndani ya dagaa kuna commanding post, yuko mkubwa anayetoa miongozo, wanajua wenyewe anaitoa vipi mpaka inasikika. Ndio maana wanaofuatilia mambo ya baharini unaweza kukuta ile dagaa linakwenda hivi, alafu likabadilisha mwelekeo ghafla lote, wa likaenda upande huko. So hii utafikiri wanacheza halaiki, wamefungua mabuku upande huu wote, wa wamekwenda hivi, alafu unaona wamekwenda hivi, wa si bure bure. Kuna commanding post kushoto, wote kushoto, kulia, wote kulia, ganda, wote wanaganda, rudi nyuma, geuka, wanageuka, wanarudi nyuma. Commanding post. Nyuki wana commanding post, shambulia, nenda katafute maua, nenda kafanya hivi, wanapewa amri, rudi, lete, sijui nini, wanakwenda kwa commanding post wale. Hata sisimizi unaona wale kwa mlolongo wanafuatana, yuko mmoja kichwa cheusi mle ndani, ndio commanding post yule. Anaposogea yeye, unaona ile kundi lote linakwenda kule, akigeuza wote wamegeuza. Ile ni commanding post. Mambo ya pamoja pamoja lazima yeye ana CP, C commanding, P post, commanding post. Sasa katika vita vya Hunaini commanding post, yani nafasi ya kutoa amri ikapotea. Watu wakawa hawajui mtume yuko wapi na yuko katika hali gani na nani anasema kwa niaba yake. Na yote Mungu alitaka kuwafundisha Subhanahu wa Ta'ala kwamba nyinyi mmeondoka mnajitapa kwa wingi wenu, Sasa nitakuonesheni kwamba nyinyi hamshindi kwa wingi wenu, mnashinda kwa uwezo wangu. Wakasambaratika kwelikweli, pigwa pigwa saa hawaelewani. Idha ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wadhaqat alaykum al-ardu, na ikabana kwenu ardhi ikawa ndogo. Maneno ya vijana, ikawa hapatoshi. Wadhaqat, ikabana, alaikum, kwenu, al-ardu, ardhi, yani ikawa ndogo. Ni kama hivi sasa hivi msikiti tunauona mpana hapa, lakini akiingia mtu pale kakaa na machine gun akasema hatoki mtu hapa, nampiga mtu risasi hapa, patakuwa hapatoshi. Mimi shekhe wenu mnaweza kukuta nishachupa kupitia dirishani, wala hamjui dirisha lipi, nishavuta nondo zishapinda, nishapenya, kwa sababu hapatoshi tena hapa, commanding post hapatoshi tena. Wadhaqat alaikum al-ardh, na ikafinya ikabana kwenu nini ardhi, ikawa ndogo mpaka hapatoshi, kila unapotaka kupilia padogo upenye. Bima rahubat, pamoja na upana wake. Bima rahubat, pamoja na upana wake, yani bima rahubat, ingawa ilikaribisha, yani ilikuwa pana hapo mwanzo. Hii ni maneno ya Kiarabu hayo, bima rahubat, ingawa ilikaribisha, manake kwa upana wake wote, pamoja na upana wake ikawa ndogo. Kiswahili kizuri, pamoja na upana wake. Wadhaqat alaikumul ardhu, na ikawa ndogo kwenu ardhi, ikafinya. Bima rahubat, pamoja na upana. Palikuwa pana uwanja mkubwa, tunasema ule uwanja wote wa Mnazi Mmoja pale, zikirindima risasi utakuwa mdogo, hautoshi ule, huna pa kukimbia, na lazima uchomoke. Bima rahubat, pamoja na upana wake ikafinya hiyo ardhi kutokana na tafrani na hali, anaonesha ule wingi wenu haukuweza kusaidia. Thumma wallaitum mudbirin, kisha mkageuka kinyume nyume, mkageuka kinyume kinyume nyume, hamuelekei maadui tena, mnakimbia na hakuna mtu anamtizama nani huku nyuma kabaki, kila mtu anataka ende zake kwa namna yote. Kisha mkageuka kinyume nyume, hamtizami tena maadui, hamtizami tena kwenye mapambano, mnaitafuta milango ya kutoka, sehemu za kukimbia. Hapa Mwenyezi Mungu anawasuta Waislamu na kuwaonesha kwamba na nyinyi ni binadamu, mkichanganyikiwa mnafanya mambo sivyo vile vile. Tena hawa ni maswahaba, sikwambii mimi na wewe tunaweza kuchanganyikiwa tukafanya mambo sivyo. Tulisimuliwa tukio moja sisi tulipokwenda mipakani Burundi katika miaka ya 90 palitokea, na Rwanda kulitokea kitu kinaitwa maseka, mauaji halaiki, vita vya Wahutu na Watusi. Basi katika kukimbia kimbia raia wale watu wanauana, wanapigana mapanga kwa kweli, ugomvi wao ni wa kijinga sana, na alama zao za kipumbavu, wanatazamana pua. Ukiona pua kama yangu pana ni Mtusi, ni Mhutu. Ukiona pua iliyonyooka ndefu ni Mtusi. Wale Watusi pua zao kama vile Wasomali, wamekaa kama Wasomali. Kwa hivyo unaangaliwa pua tu, wakija Watusi wakikuona pua yako pana, kata kichwa. Na wale Wahutu wakimwona pua yake mtu ya kisheti ya kunywea kahawa, kata kichwa. Wameuana kupita kiasi, sababu za kijinga jinga na hivi vigezo vya kipumbavu. Ikawa sasa watu wanakimbia nchi ile. Sasa kuna mama mmoja alikuwa na mwanawe mdogo, kamweka hivi ukumbini, eka barazani, anavizia lipite gari lolote la kutoka kwenye nchi ile, kwa sababu anaishi karibu na mipaka ile, apate kukimbia. Ana ubeleko wa kutia mtoto nyuma ule, likapita gari linakuja Tanzania, ndio tukoipata historia huko. Nimekaa Kigoma miaka miwili, na Kigoma ndio sehemu ambayo inapakana nao sana wale. Basi ili magari kama yale ya mchanga makubwa, zile mama anarudi ndani kumchukua mwanawe, nimesema haya mama twende, anachukua mwanawe. Yule mwanawe alikuwa kalala hapa, kuna kijibu anacho kidogo kimekaa pembeni, akafadhaika, akabeba mbwa akamtia kwenye ubeleko, mwanawe akamwacha pale pale, twa akalirukia gari, hilo linakwenda mabio, na yule mbwa naye kama aliambiwa akakaa kimya, kaufyata. Anasema kuna kupona huko.
Wameshavuka mipaka, haya sasa tuko salama, tuko Tanzania. Yule mama anapotoa pumzi anasema mwanangu pengine ana njaa, ngoja nimnyonyeshe. Anamgeuza hivi, anaona kinambwekea kijibu, anasema hey, nishamwacha mwanangu mimi kule. Na wale washenzi wakija wakikuta kitoto kichanga hivi, kama ni Watusi, wakija wanamwangalia pua, kama pua yake kama yangu, kata kichwa. Na wakija Wahutu vile vile wanamwangalia pua, kama pua yake kama ya Kisheti ya Kimanga, kata kichwa. Yule mama alikuwa analia tu, kashavuka salama, lakini analia tu, kabeba mbwa. Fadhaa jinsi ilivyokuwa kubwa. Kwa hivyo vita vina fadhaa, na fadhaa ina kichaa, na kuondolea nini ha? Akili. Tulipewa story hiyo kabisa, tukaoneshwa hasa mama yenyewe ndio huyu aliobeba mbwa badala ya mwanawe, kaingia Tanzania. Bima rahubat thumma walaitum mudbirin. Thumma, kisha baada ya kupigwa pigwa ovyo Waislamu hapo hawajitambui. Thumma inaonyesha kitambo, kisha yani kwamba haikuwa dakika moja dakika mbili, ilikaa hali ile ya tafrani. Anzala Allahu, aliteremsha Mwenyezi Mungu sakinatahu, utulivu wake, ala rasuli, kwa mtume wake, wa ala almu'minina, na kwa waumini. Mwenyezi Mungu akaleta utulivu, wakatulia. Na historia inasema hapa Al-Abbas, ami yake Mtume sallam, ambaye ni baba yake Abdullah bin Abbas, huyo mzee Abbas, Mungu alikuwa akamjalia kitu kimoja kikubwa, alikuwa na sauti kali, alikuwa ni mtu anaweza akafanya zogo kinuni yote ikapata habari. Kwa hivyo yeye akasimama na upanga na akamwambia Mtume, kaa mgongoni kwangu. Akakaa nyuma yake, akawa kila wakija wale maadui anapambana kama bodyguard, alafu kwa anapiga kelele, Waislamu rudini, Mtume bado yuko hai, rudini, anapiga makelele. Sasa wale wanaosikia ala, kumbe hajauliwa, anachukua panga wake anarudi, anachukua panga wake anarudi, mpaka ikapatikana kikosi cha kumzunguka kwanza Mtume, kikamuokoa na wale maadui. Akamwambia tupeni, wekeni mizigo hapo. Akatengeneza kijukwaa haraka, akapanda juu, akapiga kelele na walioko mbali, acheni kukimbia wewe. Wanasikia wale, wakarudi, wakakusanyika, wakawapiga maadui, wakarudi tena kwenye nguvu yao, wakashinda, wamejiokota. Vita vya Hunaini ukisoma kwenye Sira Nabawia na katika ilmu al-maghazi, elimu ya vita, utakuja utaona mna mafundisho mengi sana, watu kusambaratika alafu kurudi tena kwenye muungano, yani umoja. Nakusudia, sikusudii muungano huu, umoja. Basi thumma anzala Allahu sakina, taukisha Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake. Ndio sakina, maana yake utulivu. Sakina kwa Kihindi jina la mwanamke hilo, na sio Waswahili nafikiri tunaita Bi Sakina anaitwa, na vijana wengine wasema Sakina kile kigofu cha polisi, kigari cha polisi kile, wanakiita kisakina kile, sijui kwa nini wamekiita kisakina, mimi sijafahamu, watanambia wakipenda. Thumma anzalallahu sakinatahu, kisha Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake ala rasuli, kwa mtume wake, wa ala almu'minina, na kwa waumini wote. Sasa wa anzala junudan lam tarawha, na akateremsha majeshi hamkuyaona nyie. Mwenyezi Mungu akateremsha malaika kuja kusaidia. Na kule kwenye Badri vile vile aliteremsha malaika. Kwa Mwenyezi Mungu anasema ndo anataka kuonesheni kwamba ushindi hautokani na nyinyi tu peke yenu, kutokana na imani Mwenyezi Mungu anapokusaidieni. Wa anzala junudan, na akateremsha majeshi lam tarauha, hamkuyaona. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hakuna anayejua majeshi ya Mola wako isipokuwa yeye. Wala si lazima iwe malaika, upepo tu. Kuna upepo unaitwa, wanauita watu wa bara, upepo wa Mloganzira. Kule Muhimbili Dar es Salaam kuna kitengo kinaitwa Mloganzira. Lakini hili neno Mloganzira nafikiri neno la Kizaramo. Upepo wa Mloganzira ni upepo unaokuja ukafuta alama za miguu za watu wanaotembea jangwani au penye mchanga kama ule mchanga wa pwani. Sasa masahaba walipotoka Maka wanakimbilia Uhabeshi, walifuatwa na makafiri, wakaenda wakajificha mahala fulani chini ya kivuli cha mlima, lakini wale makafiri walikuwa wanazifuata zile nyayo, wamekwenda wapi? Kwa sababu jangwani zile alama zinaonekana kwenye mchanga. Mwenyezi Mungu akaleta upepo ukazifuta zile alama zote fyap.
Ikawa sasa wale wanaangalia jangwani, hawaoni wameelekea wapi, wala hawaoni alama za miguu zishafutwa na upepo. Ule upepo unaitwa upepo wa mloga nzira, yani mroga njia, mbabaisha njia. Mwenyezi Mungu hilo nalo ni jeshi lake. Upepo anaweza kauleta akakuokoa, kama kule alipofanya kwa Mtume sallam, kaingia pangoni, akaja buibui akatanda na njiwa akataga. Naoni mloga nzira ule, kwa sababu walipokuja wale wakasema haiwezekani, kaingia vipi huyu hapa na buibui? Na huyu buibui anaweza yeye kutanda kwa dakika chache, wewe unatanda kwa siku mbili tatu, na sisi tunamtafuta tangu asubuhi tu hapa. Halafu njiwa atage, pana watu wawili humo ndani, anataga vipi njiwa huyu? Na njiwa anataga mahala penye amani, hapana vurugu, hapana chochote. Akasema hayumo humo, wakaenda zao. Na hiyo vile vile mloga nzira kwa baba ishakuwatia changa la macho wasione. Sasa Mwenyezi Mungu ana njia zake, majeshi wake wa kila aina pale, buibui kawa jeshi, njiwa kawa jeshi, upepo unakuwa jeshi. Si lazima iwe malaika. Wa anzala junudan lam tarauha, akateremsha majeshi ambayo hamkuyaona. Wa adhaba alladhina kafaru, na akawatesa wale, akawaadhibu wale waliokufuru, akawapa adhabu. Wadhalika jazaa'ul kafirina, na Mwenyezi Mungu asema na hayo ndio malipo ya makafiri. Makafiri wanastahili kulipwa adhabu, kwa sababu sio tu kwamba wanamkufuru Mungu, wanawafanyia ubaya pia wale wanaomwamini nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa wanabaki tu na kufuru yao, Mwenyezi Mungu angeachana nao mpaka siku ya Kiyama, akaenda akawahukumu. Lakini hawaridhiki, wanakufuru alafu na anayeamini wanamtesa, na hilo ndio tatizo kubwa sana. Wewe kama huikubali imani, mwachie mwenye imani yake aishi kwa imani yake. Msigongane tu katika maisha, msidhulumiane, msitendeane ubaya katika mambo ya kibinadamu. Lakini tena wewe huitaki imani yake, hutaki awepo, unamtesa, unampiga, unamzuilia asifanye ibada kwa imani yake, hilo litakuwa ni tatizo kubwa. Wadhalika jazaa'ul kafirina, na hayo ndio malipo ya nani? Ya makafiri. Thumma, kisha yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yashau, kisha anasamehe Mwenyezi Mungu, anakubali toba Mwenyezi Mungu baada ya hapo kwa anayetaka. Na hii tunaisema hii anayetaka ndio ina tafsiri zile mbili. Hii moja inatetewa na Zamakhshari na moja inatetewa na Ibn Kathiri. Anayetaka kusamehewa au anayetaka Mungu kumsamehe. Sasa yule Ibn Kathiri atapita thumma yatubu Allahu ala min ba'di dhalika ala man yashau, kisha anasamehe Mwenyezi Mungu baada ya hapo kwa anayemtaka yeye kumsamehe. Ukipita Zamakhshari, thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yashau, kisha anasamehe Mwenyezi Mungu baada ya hapo kwa anayetaka kusamehewa. Tumefahamiana hiyo man yashau, anayemtaka au anayetaka kusamehewa. Anayetaka kusamehewa maana atafanya bidii ya kuomba msamaha, kujirekebisha. Lakini anayetaka kumsamehe Mwenyezi Mungu ataamua yeye tu, huyu nimsamehe, huyu nisimsamehe. Hizo mbili. Mimi mara nyingi hupendelea tafsiri ya Zamakhshari, tusameheane sana. Najua watu wengine wanakataa, hasa hawa jamaa zangu vishuka wampendi Zamakhshari. Kwa hivyo vikanzu nani vikanzu vishuka au ni don't touch sijui tuite vipi. Haya basi, lakini ndugu zetu, jamaa zetu, wenzetu wamekuwa nasi siku zote za mapambano, hakuna tatizo. Lakini ukimsema Zamakhshari kidogo hapa nakubaliana na Zamakhshari, ah, huyo Mu'tazila bwana. Hai. Wao wanawaamulia watu kwa makundi, kwamba ikishakuwa yuko kwenye kundi hili au wanamuona mwelekeo wake ni huu, basi kila anachokisema madhali ule mwelekeo hautaki tena kitakuwa sicho. Sisi hatuendi hivyo, sisi tunasema hoja. Madhali kasema hoja, tutakubaliana, hata akiwa Shia, hata akiwa Mu'tazila, hata akiwa madhehebu gani, kasema hoja, hajasema hoja, kasema hoja tukubali. Hakusema hoja, hata akiwa mwenzetu vipi, tutaachana na lile alilosema, kwa sababu halina nini, halina hoja. Ndio tunapokwenda sisi, hatuendi kwa mirengo. Tumefahamiana? Na ndio maana unakuta hatutupii sana watu majina, labda wao wenyewe wakituchokoza na sisi tunawarudishia kidogo, tutawaita wanapotaka wao, eh? Lakini zaidi sisi hatutupii watu majina kwamba huyu Khawariji, huyu sijui Mu'tazila, huyu sijui Ash'aria, huyu Shia, huyu Murjiia, huyu nini, eh? Hatufanyi hivyo sisi. Yalikuwepo hayo makundi na nini, lakini huweza kusema rai hii inapatikana kwenye kundi fulani, lakini kumtupia tupia mtu jina kwa sababu ana rai tofauti na wewe kirahisi namna hiyo si kitu kizuri.
Almuhimu unakuwa ni ushabiki zaidi. Basi ndo anasema thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika, kisha anakubali toba, wanasamehe Mwenyezi Mungu baada ya hapo, ala man yashau, kwa anayetaka kusamehewa. Ndo tunakwenda hivyo sisi, kuliko anayetaka yeye kumsamehe. Kwa nini Mwenyezi Mungu ayaseme haya kuwa anawasamehe? Kwa sababu si walimkimbia mtume. Yale yalikuwa makosa, yakuwa makosa, yalikuwa makosa yale, walisambaratika. Hata mkisikia mtume kauliwa, msisambaratike. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu afa in mata au qutila, ikiwa atakufa au kuuawa. Ina maana yote mawili yanawezekana, anaweza kufa na anaweza kuuawa. Sababu Mwenyezi Mungu akasema afa imata au qutila inqalabtum ala aqabikum, mtarudi nyuma ya visigino vyenu, yani mtabadilisha mawazo. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a, na atakayerudi, atakayepinduka juu ya visigino vyake na atakayebadilika mawazo hatomdhuru Mwenyezi Mungu jambo lolote. Wayasajzillahu shakirina, na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa wale wenye kushukuru watakaobaki katika msimamo, hata kama mtume kafa, hata kama kauawa. Ndio inavyotakiwa, uwe imara, uwe thabiti. Na hii mara nyingi kwenye mambo ya makundi inajitokeza. Yaani kuna watu wakiingia kwenye kundi wanakuwa na imani na yule mtu anayeliongoza lile kundi. Akipata tatizo ile tu basi basi kashakamatwa, kashafungwa, basi hakuna tengine chochote kinachoendelea tena. Yeye anabweteka kwa sababu fulani kakamatwa, kwa sababu yeye ana imani na nini? Na mtu. Akifa, kesha kufa shekhe wetu tena, basi darasa hakuna tena. Ana imani na mtu. Lakini mwenye imani na yale mawazo au fikra yenyewe, akifa sema sasa tumweke nani? Akamatwa nani atashika nafasi? Hababaiki, kwa sababu yeye ana yale mawazo, fikra, mwongozo ndio anaofuata. Akiwa yule, akiwa mwingine, yeye bado anakwenda. Tumefahamiana eh? Haya, wallahu ghafurur rahim. Lakini mwisho aya unatoa matumaini, na Mwenyezi Mungu ni Mungu wa msamaha mwenye huruma. Kwa hivyo wanaorudi atawasamehe, japo walifanya kosa la kumkimbia mtume na nini, lakini misamaha itafanyaje? Itapatikana ikiwa watu watafanyaje? Watarudi wakatubu kwa Mwenyezi Mungu, pale tulikosea, tulitetereka, hofu ilitujia, tulisambaratika, hatukuwa na msimamo thabiti, ya Rabbi tusamehe, basi wallahu ghafurur rahim. Ingekuwa unataka uwahukumu watu kila unapofanya kosa, hui kama hivi anavyoweka Mwenyezi Mungu, siku zote watu watakimbia. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika, ungekuwa mfukuzi mgumu wa moyo, watu wangekimbia pembezoni mwako, kila mtu akenda kwake. Kwa Mtume sallam alikuwa ukenda kuomba radhi na nia na kusamehe, basi amekwisha, jitahidi usirudie kosa kama hili tena, mnakwenda. Na watu kama hujawafanya hivyo watakukimbia, kwa sababu binadamu hawa. Wewe unakumbuka siku ile ulifanya unafiki, na kila siku unamkumbusha lile lile, atakuwa mnyonge. Kama kajirekebisha na kaacha kabisa, basi na wewe usimkumbushe kwenye ile jambo tena, muache kama alivyo, kwa sababu ataweza, binadamu atajisema mwenyewe na atajiweka sawa. Tumefahamiana haya? Kwa hivyo Allahu ghafurur rahim. Mwongozo unaendelea, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, innama, hakika si vinginevyo, almushrikuna najasun, washirikina makafiri wanaoabudu Mungu zaidi ya mmoja, najasun ni najisi, ni uchafu. Wametofautiana wanazuoni hapa, wako wanazuoni wasema najisi, najisi sasa hivi kama mavi, wale makafiri najisi kama mavi, na kwa hivyo ukimgusa yule ukanawe, akikugusa ukanawe. Wenye misimamo mikali wamepita hivyo. Ndio yale yale tunasema siku zote. Je, uchukue maana ya kwanza au uchukue maana ya pili? Mimi nakumbuka kuna babu yetu mmoja, Mungu amrehemu, mjomba wake mamangu, wale wa Manga wa zamani, Manga kabisa, yeye Kiswahili chake ile makuu ya mashkubwa mableka haitaki mtoto ya Hamisi mtundu sana, tambiga bakora hiyo. Mimi anazungumza namna hiyo. Unakumbuka Manga wale siku hizo wamepotea potea. Adnani bado mnao kule mjini au umekwisha? Umekwisha wale. Sasa yeye akinisemesha mimi Kiarabu mwanzo mwisho, yeye hataki kusema na mimi Kiswahili. Ni babu yangu, na nilikuwa nikikaa naye kuna kipindi tena mtu mzima na tatizo la miguu, tunalala mimi naye chumba kimoja.
Yeye kitanda chake hichi, mimi kitanda chake. Usiku akipata tatizo aniamshe mimi nimsaidie. Huyo babu yangu. Sasa ni mjomba wa mama yeye. Basi nakwenda kunyoa nywele au kupunguza nywele, kuna nyuma ya Cinema Empire pana kinyozi mmoja alikuwa kwa Baniani. Wale Baniani hasa wa kuabudu sanamu. Alikuwa kinyozi mzuri sana. Mimi nilikuwa napenda pale nikipewa pesa akanyoa nywele na kwenda pale. Kama ni kipara au kama ni ndogo ndogo changa changa, mara nyingi changa changa. Basi nikirudi namwamkia babu barazani, ananiambia kwa Kiarabu ananiambia umetoka ku inda alhalaq hadha, jita inda alhalaq hadha, umetoka kwa huyu kinyozi hadha kalbanian, yule baniani. Ananiambia innama almushrikuna najasun sir ghassil makafiri najisi, nenda kakoge. Yani kichanyolewa nywele na baniani ati nkakoge lazima, kwa sababu makafiri ni najisi. Na ananisomea innama almushrikuna najasun. Rai yao ya zamani wanamuona najisi, hata mkono kupiana naye anaona akanawe. Hiyo tafsiri ya juu juu. Lakini tafsiri ya pili manake hawa ni wachafu kiitikadi, sio wachafu kimwili. Anaweza kukoga akapiga na mapafyumu na kila kitu, lakini itikadi yake mbovu. Kwa najisi ya imani, sio najisi ya mwili. Tumefahamiana? Hii maana ya ngapi? Ya pili, ambayo ndio tunaiunga mkono kuliko ile maana ya kwanza. Innamal mushrikuna najasun, hakika si vinginevyo washirikina ni najisi, lakini najisi ya kiimani. Maneno ya mbele, fala yaqrabu almasjid alharama, basi wasiusogelee msikiti mtukufu wa Maka, baada amihim hadha, baada ya mwaka wao huu wasiusogelee tena. Yani mlipokwenda kuikomboa Maka, mwaka wa mwisho huu kuja hapa, wao humu hawatakiwi waje, kwa sababu wanaabudu masanamu, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wapigwe marufuku wasiingie. Sasa ingekuwa najisi ile ya kimwili, maana yake nini? Angesema ukosheni msikiti. Kwani najisi ya kimwili inaondolewa vipi? Kwa kumfukuza mtu? Si kwa kukosha pale aliposhika, alipokanyaga? Sasa ingekuwa ni najisi ya kimwili, maana yake ukosheni msikiti, watoeni na msikiti, upigeni deki na mpaka paa likoshwe, rusha maji juu pale, piga deki kote, sababu anaweza kuwa kapanda kagusa kafanyaje, na ni najisi. Kwani hapa msikitini ikiwa mtu atarusha mavi ataganda kule juu, si lazima akasafishwe? Itabidi mweke ngazi hapa mkapige mkasafishe, na mtu aende na ndoo saa kingi pale, anapiga deki anachuruzika, yasije tena akachuruzika chini huko. Kwa hiyo sio najisi ya mwili, yani wasiusogelee msikiti mtukufu baada ya mwaka huu, kwa sababu wao ni washirikina, wasiusimamie, wasiingie, wasiufanyie kazi yoyote huu msikiti, wakae mbali. Tumefahamiana eh? Fala yaqrabu almasjid alharama, basi wasiusogelee msikiti mtukufu. Ndio ile wala taqrabu zina, msisogelee zina, manake msifanye, mkae mbali nayo, na hao wasifanye jambo lolote humu, wakae mbali na huu msikiti. Ndio muradi wake. Baada ami madha, baada ya mwaka wao huu ndio mwaka wa mwisho, mshaikomboa Alkaaba, basi mmekomboa Maka, iwe chini yenu, na washirikina wasiingie kufanya jambo lolote la ibada, kwa sababu watachafua ile itikadi sahihi aliyoiweka Mwenyezi Mungu. Wa in khiftum ailatan, na ikiwa mtaogopea ukata au ukosefu au umaskini. Aila, umaskini, ukosefu, utegemezi. Kwa nini anasema ikiwa mtahofia utegemezi au mtahofia ukosefu? Yaani kwa sababu wale walikuwa na mapesa, wale walikuwa na mali, wale mushrikuna ndio wanauendesha ule msikiti. Sasa mkishakuwa piga marufuku, pesa zao watakuwa wafanyeje? Hawatoi. Ikishakuwa hawatoi, si mtapata wasiwasi. Kwa hivyo bora tuwaruhusu tupate chochote, wachangie changie na nini hivi. Sasa Mwenyezi Mungu asema hilo lisiwe tatizo, nitakuelezeni nini cha kufanya. Ndio wakati mwingine misikiti hii inashindwa kuweka baadhi ya misimamo kwa sababu ya wafadhili. Kuna misikiti inafadhiliwa na watu, lakini wale wafadhili wanakuwa na misimamo yao. Hasa ukiacha misimamo yao wale wafadhili, misaada unaikosa.
Na kwa sababu unataka misaada, basi inabidi ufuate misimamo ya nani? Ya wafadhili. Ndo hakuna jambo zuri, mimi na huyu bwana tunakubaliana sana, kama kujitegemea. Si ndio Bwana Muhammad? Hakuna jambo zuri kwenye taasisi yoyote ile, na hasa hizi za kidini, kama kujitegemea, mkaweza wenyewe kuendesha mambo yenu, hamtowekewa masharti na mtu mwingine yoyote. Na hilo si katika taasisi tu, mpaka katika nchi. Nchi zetu za bara la Afrika zikijenga uwezo wa ndani wa kujimudu kuendesha mambo yake yenyewe, masharti ya mataifa mengine ya magharibi, Ulaya na wapi, yanakuwa hayana nguvu. Lakini mkishakuwa nyie chanjo muombe msaada, sindano, mabendeji ya kufunga vidonda raia wenu muombe msaada kutoka nje, mtawekewa masharti na mtaendeshwa. Kwa sababu kila kitu mnataka msaidiwe, litakuwa tatizo. Kwa hivyo na haya vile vile yako hivyo hivyo, mkiwa hamjitegemei, mnategemea nguvu za wengine, iwe bahati nzuri au wengine hawataki kuweka masharti, lakini kama wanataka kuwekeni masharti, mnakuwa watumwa, mnabidi mtekeleze yale wanayotaka wao. Ndo yale mambo ya zamani, unaoa mke alafu unapewa mke alafu unaambiwa utakaa kwa baba yako. Uwe na mkeo mnapewa chumba, mko ndani ya nyumba ya baba yako. Wewe unafikiri una uhuru mo? Mmetoka ukumbini, unatamani kumpiga busu mkeo, mkwambia baba atatuona. Uhuru wako kupiga busu ukumbini ushakosekana. Subiri tuko chumbani. Mnataka mkaange rosti lenu la maini. Naomba leo hapa panapikwa utumbo, ukikaanga wewe maini hayatoshi maini yako. Kama unataka nunua maini tule nyumba nzima. Siwezi, nimepata maini nusu kilo, robo kilo, kanipa tu jamaa yangu nikaangie tule. Sema siwezi kukaanga, yakinukia hapa tabidi tuwape wote. Uhuru uko wapi? Sasa bwana, fanya mke wangu tuhame, au mume wangu fanya tuhame, tutafute kibanda chetu japo huko madongo poromoka huko, vyumba viwili basi, ukumbi, jiko na choo. Ndio chanzo hata cha miji kama hii ya Kinuni na wapi imeanzishwa hivyo. Kwa watu hawataki kukaa kwenye familia kubwa, wakachelea utumwa. Bwana, huko huko nishapata kijiwanja tukajenge kibanda chetu kimoja, vyumba viwili jiko na tena choo chenyewe cha uzio tu wa makuti kwanza, tuanze hivyo hivyo kidogo kidogo, wanakwenda mpaka watu wanajitegemea. Ndio hivi maisha yalivyo. Basi na huko kwenye mataasisi, kwenye maisha binafsi, kwenye serikali, kwenye kila kitu yapo haya kwa namna zake tu. Wa in khiftum ailatan, na ikiwa mtaogopea uhitaji, ukosefu, umaskini, fasawfa yughnikumullahu min fadli, basi atakuja akutoshelezeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Atakuja kukutoshelezeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Kubalini tu mpate shida mwanzo, muendeshe msikiti hivyo hivyo tu kwa michango michango, kwa huyu kujitolea, kwa huyu kufanya hivi, baadaye mtakuja kupata nini? Uwezo. Nendeni hivyo hivyo kidogo kidogo, kuliko kuwategemea hawa watakuwekeeni masharti, kwa sababu ni mushrikuna. Kawapa matumaini, fasawfa yughnikumullahu min, atakuja awatosheleze Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Atakuja kukutoshelezeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Na hakuna jambo zuri kama hilo. Ukiamua sasa najitegemea, basi njia zinafunguka wenyewe. Lakini ukisema mimi siwezi, atanishinda, kila siku utakuwa mtumwa, unatekeleza amri za wengine, huna uhuru wako kamili. Lakini hivyo hivyo unakuhamia kibanda chako hakijakamilika vizuri, utajenga utamalizia humo humo ndani, mara hapa panavuja, mara hebu sogeza kitanda, weka ndoo, masika imeingia. Mnalala kwenye kitanda upande huku ndoo maji to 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 yanatoja. Ikifika sana usiku ishakuwa mengi, ngoja nikayamwaga au nikayatie kwenye nini, kwenye pipa nije nikinge tena. Hivyo hivyo mpaka mnafika. Kesho unakuja na aradaiti, unabandika kwenye bati, unaziba kidogo tundu, mnakwenda kidogo kidogo mpaka mnakuwa huru, mnajitegemea. Na ndio raha, unapata nguvu za kuhangaika. Basi na nyinyi mkiwa huru bila kutegemea makafiri katika kuendesha msikiti, mtakuwa na uwezo wa kutafuta, na baadaye Mungu atakupeni riziki. Fasawfa yughnikumullahu min fadlihi.
Kwenye Wale wale wafadhili wale ambao dini yetu ndio wanafadhili kujenga na nini. Sisi hapa.
Liweke akiba hilo, tukimaliza darasa liweke akiba, umenikumbusha. Tumefahamiana eh? Fasawfa yughnikumullahu min fadli, basi atakuja kukutoshelezeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Lakini kasema inshaa, ikiwa atataka. Hajaahidi kwamba lazima afanye. Kwa hivyo mwende nayo hali hivyo hivyo. Na ndo haya maisha ati kwamba unaweza kuwa ulihamia huku ukatarajia utajenga nyumba ya maana ukaendelea kibanda mpaka leo. Na wenzako wakaja wakajenga nyumba wanapiga na tiles na nini wakodoa macho tu, kwa sababu ile inshaa inakutesa. Ikiwa atataka Mungu, bado hajataka. Tumefahamiana? Na hili linatufanya Waislamu sisi tuone wakati wa kukosa bado turudi useme akitaka Mwenyezi Mungu litakuwa insha Allah, insha Allah, ile ndio inatuweka. Tumefahamiana? Watu wanakuvunja moyo kwa kila aina, we umebaki hivyo hivyo, wenzako wamefanya ile wamefanya ile. Sasa insha Allah Mungu na mimi ikifika wakati atanipa. Tunaishi kwa insha Allah sisi sana. Insha Allah inatusogeza mbele. Ujitahidi usibweteke na insha Allah, lakini ukikosa insha Allah lazima uikumbuke. Tumefahamiana? Ikiwa atataka. Na tunasema ya maneno kama utayaweka katika utaratibu mwingine itakuja tofauti. Kwa sababu ile insha itakuja mwanzo kabla hiyo ya nani eh? Tunasema insha, ikiwa Mungu atafanyaje? Atataka. Fasawfa yughnikumullahu, atakutosheleni Mwenyezi Mungu insha. Yani insha fasawfa yughnikumullahu, akitaka atakuja kutoshelezeni Mwenyezi Mungu. Inawezekana takdim na taakhir. Tumefahamiana eh? Fasawfa yughnikumullahu in shaa. Inna Allaha alimun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye nini? Mwenye hekima. Kwa hivyo yale mambo anayafanya kwa elimu yake na kwa hekima yake. Msianze kuona kwamba huyu Mungu namna gani hajatupa sisi mpaka sasa hivi, hii inshaa yake mbona inachelewa? Utakuwa tayari wewe unajitia kasoro kwenye imani yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana elimu na hikma na ujuzi na hekima. Anajua kuna wakati anaweza akakupa halafu isiwe kitu cha maana kwako au kaharibika we. Wakati mwingine anakupenda, anaweza. Nitakupeni kesi moja ilitokea. Mtu mmoja alikufa na alikuwa na wake wawili, tumbo kubwa, mke mkubwa na mke mdogo. Sasa ana nyumba, kijumba kimoja kidogo kidogo hivi kiko mahala, alafu na nyumba moja kubwa iko mahala pengine. Wale watoto wa mke mkubwa pamoja na mama yao wakataka ile nyumba kubwa kwa sababu wanakaa wao, waichukue wao yote. Lile tumbo dogo wakawapa kile kijumba kidogo. Kasema hiyo kaeni nyinyi, kwa sababu ndo tushazoea kukaa huko, na hawakutaka kugawa mirathi kwa hesabu kwamba huyu apate ngapi, huyu apate ngapi, huyu apate ngapi. Wataka kugawa tu, sisi tuchukue nyumba kubwa, nyinyi mchukue nyumba ndogo. Sasa wale wakaona wale wa tumbo dogo wamedhulumiwa, na walikuwa wawili tu, watoto wawili tu na mama yao. Wakaona wamedhulumiwa kupewa kile kijumba kidogo, wakati ile nyumba kubwa kule kalichukua mke mkubwa na watoto wake wengine. Lakini wakasema basi bwana, Mwenyezi Mungu mwenyewe hata anajua nini kimefanyika. Miaka kidogo imepita, serikali imeamua kupitisha barabara sasa pale penye ile nyumba ndogo. Umenifahamu? Zikafanywa tathmini zile nyumba za pale zote pale ilipopitishwa barabara, kila nyumba, na ilipatikana kwa ufadhili kutoka nje, wakalipwa milioni 50. Hawakujali kwamba ni ndogo au kubwa. Wale wa nyumba kubwa kule wakasema, haiwezekani, turudi kugawa tena mirathi. Ala, nyelenu liko kichochoroni na ukubwa wake huko. Chetu sisi sasa kiko barabarani hapa, milioni 50 flat wakapewa pia. Na walikuwa wawili tu na mama yao. Piga pasu pale, akampa mama yao fungu lake, na wakati kwa mafungu yao wanadunda hao, kila mmoja sawa sawa, akajenga maisha. Lakini pale mwanzo ilionekana kama wanaonewa. Sasa neema Mwenyezi Mungu anaweza akazileta kwa njia mbali. Alimun Hakim. Mwenyezi Mungu ni mwenye ujuzi na mwenye hikma, anaweza akayageuza mambo. Pale ulipopadharau ndio pakawa pamana, na pale ulipopatukuza pakawa hapana nini? Hapana maana. So lazima ifike mahala umwachie Mwenyezi Mungu. Qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Aya hii inakuja kutoa ruhusa ya vita kwa watu wenye imani ya Mwenyezi Mungu na mitume na vitabu. Make mwanzo ilikuwa ruhusa ya vita iko dhidi ya wale wanaomkufuru Mungu, wakamshirikisha Mungu, wanaoabudu masanamu, basi ni wale, kwa sababu wale ndio walikuwa wakorofi dhidi ya Uislamu. Hawa wengine wanaoamini Uyahudi na Ukristo walikuwa wanafanya ibada zao, hawautaki Uislamu, lakini walikuwa hawaupigi vita Uislamu, wanauachia tu Uislamu unakwenda na yake na wao wanakwenda na yao. Wanaopiga vita walikuwa ni wale wanaoabudu masanamu, ndio mushrikuna moja kwa moja. Ndio maana tunasema ukisoma Qur'ani lazima hali makafiri huwatofautishe kwa kategori zao, kwa aina zao. Huyu si Muislamu lakini ni wa aina gani? Usiwatie wote kapu moja. Kapu moja kwa maana si Waislamu, lakini katika utendaji wako wa mambo lazima uwatofautishe, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, kwa sababu kuna vipengele vitatofautiana. Tumefahamiana? Kuna vipengele vitatofautiana. Hebu twende tuone. Anasema qatilul ladhina, piganeni vita na wale ambao la yu'minuna billahi, hawamwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, wala bil yawmil akhiri, wala siku ya mwisho, wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu, wala hawaharamishi alichokiharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wanafungulia tu. Na hili nalo ni tatizo la jamaa zetu, kwa sababu hawa jamaa kwenye vitabu vyao nguruwe kaharamishwa, lakini wao wanakuja tena wafanyaje? Wanamhalalisha. Kwa mfano ukitazama katika Kumbukumbu la Torati imeandikwa na nguruwe kwa kuwa hakupasuliwa ukwato na hali akachakua, nyama zao msile na mizoga yao msiiguse, hao ni najisi kwenu. Iko wazi wazi. Lakini unakuja kukuta bwana mmoja anaitwa Paulo anawaambia ukenda sokoni usiulize ulize kwa ajili ya dhamiri, we kula tu, kwa sababu matumbo ni kwa ajili ya vyakula na vyakula ni kwa ajili ya matumbo. Sasa wanasema hii ni nasikhi na ile kule ni mansukhi. Huyu kafuta, yule kafutwa. Kule nini? Kumbukumbu la Taurati, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Huyu huku ni mtu na mawazo yake, anafutaje kule? Ndio maana unalikuta dhehebu moja, lipo dhehebu moja kwao linaharamisha nguruwe pia, na nasema huyu hawezi kufuta. Mkienda sokoni msiulize ulize kwa ajili ya dhamiri, kuleni tu, kwa maana vyakula ni kwa ajili ya matumbo na matumbo ni kwa ajili ya vyakula. Vyakula ni kwa ajili ya nini? Na matumbo ni kwa ajili ya nini? Sasa hayo yanakuja ndo hawa la yuharimuna, hawaharamishi kile ma harama Allah wa rasuluhu, alichoharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tumefahamiana? Wala yadinuna dina alhaqi, wala hawaifuati dini ya haki. Hawaifuati dini ya nini? Dini ya haki. Wao wanafuata mawazo ya watu ya kutengenezwa. Vitabu vipo, lakini vitabu hawana haja navyo, wanafuata nini? Mawazo. Ndo unakuta kule anawaambia kwenye kitabu cha Isaya, ole wao wanaokesha kwenye vinubi na wakanywa mivinyo. Alafu huku anakuja bwana mdogo anasema mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo hauna neno. Sasa wewe anakuambia kwa ajili ya tumbo hauna neno, na yule kasema ole wao, yule kule ni nabii, huyu ni mtu tu kwa kawaida. Huyu kamfanyia nasikhi na yule kafanywa mansukh.
Hatuna haja ya kuingia sana kwenye dini za watu, lakini hapa aya ndio inazungumzia hivyo, inazungumzia watu wa dini nyingine. Kwa hivyo tunasemaje? Lazima tutoe ufafanuzi, wala hatugombani. Wala dinuna dina alhaqi, wala ifuati dini haki. Nani? Minalladhina utul kitaba, miongoni mwa wale ambao wamepewa nini? Kitabu cha Taurati huko nyuma, na hata kama ni Injili nacho ni kitabu, kama ni Zaburi nacho ni nini? Kitabu. Au vyote pambane nao hao, hata mpaka huu ndio ukomo wa mapambano. Yakifanyika haya yanayokuja baada ya hata, kutakuwa hakuna mapambano. Ikiwa yakufanyika haya baada ya hata, yataendelea kuwepo mapambano. Hata yu'tul jizyata, mpaka watoe kodi. Yu'tul jizyata, watoe nini? Kodi. An yadin, kwa mkono. Mwenyezi Mungu hapa anasema watoe kodi kwa mkono, mradi wake manake wao wenyewe kwa ridhaa zao, sio mwende mkachukue, wazilete hivi, an yadin, kwa mkono. Watoe kodi kwa mkono. Ndio sio Waswahili tunasema hii, nimemkabidhi kwa mkono wangu yake, au nenda kamkabidhi mkononi. Maana yake nini? Kwa uthibitisho kamili kwamba umefanya vile inavyotakiwa. Tumefahamiana? Na ndio maana kwenye ndoa vile vile walii na yule anayeoa wanafanyaje? Wanapeana mikono, kwa sababu mkono ni uthibitisho. Anyadin, kwa mkono. Sasa hii unawauliza wale wanaosema lazima tuchukue maana ya kwanza, je, leo wakilipa kwa akaunti ya benki itakuwa sio anyadin eh? Au akipiga simu tu, nenda mahala fulani kachukue, je, itakuwa anyadin si anyadin eh? Au kakatika mikono huyo mlipaji kodi akaja na noti yake 10,000 mdomoni akaiweka hapo, itakuwa imelipwa haijalipwa? Kwa hivyo manake kwa khiari zao, kwa utashi wao. Wahum saghirun, na hali ya kuwa wao ni wadogo, wasiwe wakubwa, wasitambe. Wahum saghi, inatoka neno saghir, na wao ni wadogo, wasitambe. Wanazuoni wa zamani waliitafsiri aya hii kwa matukio, wakasema asiruhusiwe kupanda farasi, apande nyumbu, yaani kama vile asipande pikipiki, apande baskeli, kwa sababu yeye ni mdogo. Wahum saghiruna. Wasikae kwenye majumba ya ghorofa, wakae kwenye nyumba za chini, kwa sababu wao ni wadogo. Wahum saghiruna. Wasile biriani, kwa sababu wao saghiruna. He, ilizidi. Wake zao wasivae vidani vya dhahabu, wavae shaba na fedha, kwa sababu wahum. Mimi nafikiri ile ilikuwa imepitiliza eh? Wahum saghiruna, wako wasipewe fursa ya kutamba, lakini waishi maisha ya kibinadamu kwa mujibu wa hali zao walizokuwa nazo. Hii itakapokuwa Uislamu unatawala. Sasa leo kinyume chake, Uislamu ndio hautawali sehemu kubwa ya dunia. Saudi Arabia sijui sasa, lakini kwa kipindi ambacho tulikuwa pale sisi, wasiokuwa Waislamu walikuwa wanaingia Saudi Arabia kwa kazi, kwa biashara, kwa kila kitu, lakini hawaingii Maka na Madina, hawaruhusiwi. Na kama itakuwa hakuna budi, lazima aje, kwa sababu labda fundi mtaalamu mkubwa wa jambo ambalo linahitajika pale, na yeye anahitajikaje, basi ni kwa kibali maalum na kwa siku zile za kazi tu, alafu aondoke. Na haruhusiwi kuzurura zurura wala kutembea katika maeneo mengine. Ende eneo la kazi amalize, alipopangiwa kupumzika apumzike, akimaliza ende zake. Miji ya Maka na Madina. Na ndio maana baadhi ya watu walikuwa wakitaka kwenda inabidi wadai kuwa wamesilimu ili waweze kuruhusiwa kufanyaje, Kuingia, wakitoka wanartadi tena. Nilisilimu kwa ajili tu ya kwenda kuiona ile miji, lakini nina wasiwasi kama falme za sasa hivi zilizopo zinayatekeleza. Mimi nafikiri sasa hivi imekuwa free tu, kwa sababu kuna watu wanapiga mpaka mapicha pale Maka ya ajabu, yuko kwenye tawafu, yuko kwenye nini, wana michezo, wana muziki. Sasa hatujui na hayo mengine, wallahu a'lam. Wa hum saghirun, na wao ni wadogo. Bado dakika ngapi kufikia lishai? Tuiache, tukija kuanza wakala yahudu itakuwa ni maneno marefu. Basi kwa leo inshallah tufike hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na siruhusu maswali kwa sababu hizi aya bado zinaendelea kuelezea jambo mpaka tumalize kwenye doto hilo, labda nitakaketi darasa ijayo tunaweza tukatoa nafasi ya maswali. Assalamu alaikum wal afwa minkum.